Issue ambayo mjini kama unavyoona, mara kuna issue kwamba bodaboda na bajaji zimerudi mjini, na pia kuna ile issue kwamba wengine wanasema fadhali zisirudi mjini. Umewahi kusikia hiyo kitu? Na kitu kina trend mpaka sasa hivi, hata miji mingine mikubwa bado inaendelea. Kweli I prefer zisiwepo town.
Wewe sasa.
Mimi hapa personally.
Lakini huyu ana prefer hivyo kwa sababu yeye hafanyi kazi town, yuko Mikocheni. Umeelewa sijui?
Najua sio yani mimi
Ngoja amalize pointi yake. Mwache.
Namwazia mtu anayefanya kazi town, alafu wewe unasema hiyo kitu sasa hivi hapo anayetazama the bank.
sasa mimi navyoona kwamba I prefer bodaboda na bajaji zisiwe sana town, lakini kwa sababu ya kupunguza wizi. Umeona? Nataka town ibaki vile safi ilivyo. Mimi naona kama vile zikiwepo nyingi bodaboda na kama vile kuna chaos nyingi sana kwenye mji.
Unajua kuna vitu viwili nyinyi mnavichanganya hapa.
Ninavyoona.
Sio tena, sio nyinyi, wewe. Mnachochanganya kuna vitu viwili. Kuna kuingia mjini, kushusha na kuondoka. Na kuna kufanya kwamba posta ndio sehemu yako ya kazi.
Kufanya pale constant. Ndio mimi sitaki hiyo constant.
Lakini sasa pia Castro, mimi nafikiri swala kubwa ambalo lipo hapo ambalo linaleta huu nani hii mtafaruku ambao upo sasa hivi, nafikiri ni makubaliano ambayo yalikuwepo awali na kama wakati ilionekana kama kuna mabadiliko fulani ambayo yametokea kutokuelewa, nafikiri baadhi ya viongozi ambao walikuwa wametoa matamko, sio maana yake, kwa sababu inasemekana kwa kipindi cha nyuma walemavu ndio walikuwa wamepata hiyo tena kwa baadhi ya maeneo ya na baadhi ya vituo kwamba
Yeah.
Maeneo matatu.
kwa mjini, yes. Kwa hiyo kwa mtu ambaye kama Castro unatolewa kwako huko nani Goba kunapotolewa, unatakiwa ukifikishwa mazingira fulani, huyo bodaboda aliyokuleta ambaye ni yeye sio mlemavu, yuko vizuri, haruhusiwi kwenda pale, ndio uchukue sasa kutoka kwa wale walemavu ndio kufikishe town.
Walipata.
Town.
Umeelewa sijui? Kwa hiyo sasa kauli nafikiri ilikuwa imezua taharuki ni ile kwamba kama waliruhusiwa wale watu wa kawaida nani ambao sio walemavu waweze kuingia town. Hiyo nafikiri ndio imeleta changamoto.
Ndio mpaka walemavu wakagoma.
Yes, wakaenda kwa mkuu wa mkoa kujaribu kueleza ili mheshimiwa Innocent aweze kufahamu na kuweka sawa hivi.
Ndio mpaka walemavu wakaandamana.